الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, enyi ndugu zangu wa Islam, tuko tayari ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Tumebakisha masiku machache mno ili tuweze kuufikia na kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Allah kwa unyenyekevu atupe umri na afya tuweze kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuufunga. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu na saumu zetu za mwaka uliopita. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Tauba, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Bila shaka idadi ya miezi iliyoko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Miezi 12 hiyo, yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi amewapangia waja wake waishi katika mzunguko wa miezi 12 hii. Katika miezi 12 hiyo, minha arba'atun hurum, muna ndani yake miezi minne mitukufu. Katika miezi minne mitukufu hiyo Allah akasema dhalika ad-dinul qayyim, kuiheshimu na kuichukua miezi hiyo kuwa ni miezi muhimu ni katika dini iliyokamilika. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi musije mukadhulumu nafsi zenu kwa kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupigana vita, kwa kufanya madhambi ndani ya miezi hiyo minne mitukufu, na kufanya kheri katika miezi minne hiyo mitukufu, au kutomuasi Mwenyezi Mungu ndani ya miezi hiyo mitukufu haijakuwa ndiyo leseni na ruhusa miezi iliyobakia watu wafanye maasia. Miezi minne hiyo ni miezi mitatu ambayo imefuatana. Mwezi wa Dhulqa'da ambao tunauita mfungo pili, mwezi wa Dhulhijja ambao tunauita mfungo tatu, na mwezi wa Muharram ambao tunauita mfungo nne.
Kisha baadaye katika miezi kupita ndiyo tunaingia katika mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa saba wa kalenda ya Kiislamu. Ndugu zangu wa Islam, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa wasia na kutuambia tusidhulumu nafsi zetu kwa kutenda maasia na madhambi ndani ya miezi hiyo na pia katika miezi mingine iliyobakia. Maudhui yetu leo inasema hivi: fil hathi, katika kuhimizana, ala fi'li alhasanati wa tarku sayiat, kuhimizana katika kufanya mambo mema, kufanya mambo mazuri na kuacha mabaya au kuacha mambo maovu. Enyi ndugu zangu wa Islam, alhasanat, mambo mazuri au mambo ambayo yanamridhisha Allah, unapokithirisha kuyafanya Allah hakutupi. Amesema wazi ndani ya Qur'ani katika suratu Hud, innal hasanati yudhibna as-sayiat, hakika ya mambo mazuri, mambo ambayo ni mema, unapoyafanya jua ya kwamba yanafuta yale ambayo ni mabaya. Kwa nini tusidumu katika kufanya mambo ambayo ni mazuri? Hakika kama walivyosema wanachuoni, ndugu zangu wa Islam, katika njia za kuokoka na adhabu, kuokoka na mateso ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vipi? Ni kukithirisha kufanya matendo ambayo ni mazuri, kufanya matendo ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa njia za kuangamia hapa duniani na kesho akhera ni kufanya mambo ambayo ni mabaya yasiyomridhisha Allah. Mambo mazuri yanajulikana na mambo mabaya yanajulikana. Kutokana na haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu An-Naml, man jaa bil hasanati, wale watakaokuja na mambo mema siku ya kiyama, wale watakaokuja na mambo mazuri siku ya kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, falahu khairun minha, basi watapata malipo ambayo ni bora kuliko matendo walio yafanya. Isitoshe, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wahum, na wao hao watendaji wa mambo mema, watendaji wa mambo mazuri, min faza'in yawma idhin, kutokamana na babaiko, kutokamana na taharuki, kutokamana na fadhaa ya siku ya kiyama, aminun, watasalimika. Allahu akbar. Kwa sababu ya utendaji wetu wa mambo ambayo ni mazuri, mambo ambayo ni mema, Allah atatulipa mambo bora siku ya kiyama kuliko yale ambayo tuliyoyatenda. Bali watu watakapokuwa wanahangaika na kubabaika, wao watasalimika. Aya hii kama walivyosema wanachuoni wetu watukufu ni kwamba inawahimiza Waislamu kubaki katika kufanya hasanat, mambo ambayo ni mema na mambo ambayo ni mazuri, na wajue ya kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala wa'ada fa'ilaha biwa'daini, wale wanaofanya mema, wanaofanya mambo mazuri, Allah amewaahidi ahadi mbili. Alwa'du alawwal, ahadi ya kwanza Allah ameahidi nini? An yujziyahum khaira, atawalipa malipo yaliyo mazuri. Na hilo ni vipi? Ni kule kufanya jema moja, Allah akakuongezea akakulipa 10 ila 700 dhifin, hadi kufikia nyongeza ya 700. Waonaje ukabaki katika kufanya mambo mema? Na hayo yamethubutu ndani ya Qur'ani vile vile, wakati Allah aliposema man jaa bil hasana, wale watakaokuja na mambo mazuri na mambo yanayomridhisha Allah siku ya kiyama, falahu ashru amthaliha, watalipwa malipo 10 kwa jema moja walilolifanya. Katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, ikaja katika hadithi ambayo ni mashuhuri kwenu, ambayo Mtume alayhi salatu wassalam amepokea kutoka kwa Mola wake. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, kataba alhasanati wasayiat. Allah subhanahu wa ta'ala ameandika mambo mema na mambo maovu katika lauhul mahfudh. Anajua waja wake lini watafanya mabaya, saa ngapi watafanya mabaya, na anajua Allah subhanahu wa ta'ala wakati gani waja wake watafanya mazuri. Kisha thumma bayyana dhalik, Mtume akabainisha hilo kwa kusema ya kwamba faman hamma bihasanatin, yule mtu ambaye atakusudia na kufanya hamu ya kufanya jambo jema, falam ya'malha, kisha asilifanye hilo jema, katabaha Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamila. Allahu akbar. Wewe umekusudia kufanya jambo zuri kisha usiafikiwe kulifanya. Mtume alayhi salatu wassalam anasema Allah atakuandikia jema kamili. Wa in hamma biha fa'amilaha, na atakapokusudia mtu kufanya jambo zuri akafanya hamu kufanya jambo zuri, katabaha Allahu, kisha akalifanya, katabaha Allahu ashru hasanatin, ataandikiwa mema 10. Kwa lile jema lako moja ulilolifanya, Allah anakuandikia mema 10, ila 700 dhifin, ila adhafin kathira. Ana uwezo wa kukupa malipo hadi nyongeza ya 700 mpaka nyongeza nyingi marudufu unaandikiwa katika ule wema ambao ulioufanya. Kwa hivyo angalia, ni kusoma Qur'ani ndio wewe umeona ni wema mkubwa, ndio hasana kubwa, fanya, kwa sababu Qur'an inatuongoza katika njia ambayo ni ya sawa. Enyi ndugu zangu wa Islam, hiyo ni ahadi ya kwanza kwamba Allah anaahidi atatulipa khairi. Ahadi ya pili kwa wale wanaofanya mambo mazuri, wanaofanya mema, Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba ameahidi atawasalimisha wao min faza'il akbar yawm al-qiyama, kutokamana na fadhaa, kutokamana na vitisho. Tunajua sote siku ya kiyama ni siku ambayo ni nzito, haifanani na siku nyingine katika maisha ya mwanadamu. Dalili ya haya, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, hakika ya wale ambao waliotanguliziwa mafanikio na wakawa ni wenye kuyafanya hayo mambo ambao ni mazuri, ulaika anha mubadun, hao wanaofanya mambo mema na mambo mazuri, siku ya kiyama Allah atawaweka mbali na moto wa jahannam. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. La yasma'una hasisaha, hawatosikia mvumo wala mgurumo wala mroromo wa jahannam qattu. Allah ndiye anayesema. Wahum, na wao watendaji wa hasanat, watendaji wa mambo mazuri, fi mashtahat anfusuhum khalidun, kutokamana na yale watakayokuwa wanayatamani huko, kila wanalolitamani, kila linalotamaniwa na nafsi zao watakuwa ni wenye kuyapata. Khalidun, milele. La yahzunuhumul faz'ul akbar, hawatohuzunishwa na fadhaa ya siku hiyo, siku ya kiyama. Hawato babaika na fadhaa ya siku hiyo ya kiyama. Watatalaqahumul malaika, bali wao watakuwa ni wenye kupokelewa na malaika huku wakisema hadha yaumukum alladhi kuntum tu'adun, hii ndiyo siku ile yenu ambayo mulioahidiwa. Hawa ni wale ambao wanatenda mambo ambayo ni mazuri. Aya hii au hizi zote tulizozisoma, ya kwanza na hii ya pili, muna ndani yake kichocheo, muna ndani yake motisha au morali kama vijana wanavyosema, ya kuwafanya watu wakithirishe kufanya mambo ambayo ni mazuri. Wa min janibi thani, tukiangalia upande wa pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman jaa bisayiati, na wale watakaokuja na maovu siku ya kiyama mbele ya Allah, fakubbat wujuhuhum fi nnar, nyuso zao zitasunukishwa au zitasenuliwa au zitapenduliwa katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Wale wote wanaofanya mambo maovu, waliyadhu billah, hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hakika hawatakuwa ni wenye kulipwa isipokuwa kwa yale ambayo walioyafanya. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman jaa bisayiati, ama wale watakaokuja na maovu, watakaokuja kwetu na mabaya, yani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala yujza illa mithlaha, hawatalipwa isipokuwa mfano wake, wa hum la yudhlamun, wala hawatadhulumiwa. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akasema wa in hamma bisayiatin, iwapo mtu atakusudia kufanya mambo maovu, falam ya'malha, kisha asiyafanye, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Allahu akbar, ni katika rehma ya Allah. Wewe umekusudia kuiba, waliyadhu billah, kisha ukamkumbuka Mwenyezi Mungu kuwa anakuona, usiibe tena, Allah anakuandikia hasana, jema kamili. Wa in hamma biha, na ikiwa utakusudia na kutia nia na kufanya hamu ya kuiba, faamilaha, kisha ukaiba, Mtume anasema katabaha Allahu sayiatan wahida, lile lile kosa lako ulilolifanya ndilo unaandikiwa. Angalia rehma ya Allah. Fanya wema unalipwa 10. Kusudia kufanya wema, usifanye una wema mmoja. Kusudia kufanya ubaya kisha usiufanye, jema moja. Kusudia kufanya ubaya ukaufanya ubaya, Allah anakuandikia lile lile. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alwahidul ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Enyi ndugu zangu wa Islam, katika aya hii ambayo tuliisoma hivi punde, man jaa bil hasana man jaa bisayiati, yule atakayekuja na maovu na mabaya, fakubbat wujuhuhum fin nari, zitapenduliwa na kusenuliwa nyuso zao katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hakika hawatalipwa hawa watendaji wa mabaya isipokuwa kwa yale yale ambayo walioyatenda. Wanachuoni wanasema katika aya hii kuna kuwekewa watu tahadhari wasifanye maovu, ikiwa ni ndani ya mwezi mtukufu kama huu au nje ya mwezi mtukufu kama huu, na waendelee kufanya mazuri. Wakifanya mabaya, hatari yao ni kwamba moto wa jahannam unawangojea. Na haya ni makemeo makali sana kutoka kwa Allah na kubainisha kwamba maovu njia yake ni njia ya motoni. Inatakana tuwe na hadhari, na yoyote yule ambaye atateleza au ameteleza akafanya mambo ambayo ni maovu, basi ni juu yake kufanya mubadara, kufanya haraka, kuleta tauba, aregee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yatubu ala man tab, usikate tamaa, Allah anakubali toba ya wale wenye kutubia. Namalizia khutba hii kwa nukta ambazo ni muhimu. Wanasema wanachuoni, wannasu ala thalathati aqsamin. Nisikilizeni kwa makini. Watu wamegawanyika makundi matatu katika ulimwengu huu. Kundi la kwanza, ashabu hasanatin faqat. Kuna watu wakiamka wanakumbuka wapi wafanye kheri, wapi wafanye mambo mazuri, Ipi ajifanyie yeye ambalo ni zuri, ambalo litamridhisha Allah. Walaysa lahum sayiat, na wao hawana mambo maovu wala hawafikirii kufanya maovu. Wa haulai fil janna, na hao ni watu wa peponi. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Kundi la pili, ashabu sayiat. Kuna watu wanafikiria maovu wakati wowote, akizungumza ni ovu, akitenda ni ovu, akilala ni maovu. Walaysa lahum hasanat, wala hakumbuki kufanya mambo mema. Wa haulai fi nar wal iyadhu billah. Kundi hilo ni kundi la wapi? La motoni. Kundi la tatu wakasema wanachuoni, ashabu sayiati wa hasanat. Kuna watu anafanya maovu na kisha hapo hapo anafanya mambo mema, yani anachanganya. Na hawa ndio wale ambao Allah amewataja katika sura At-Tauba pindi aliposema wa akharuna tarafu bidhanbihim, na kuna au bidhunubihim, kuna watu ambao wamekiri na kukubali na kutambua kuwa wamefanya madhambi. Hao ni wale ambao khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a, wamefanya matendo mazuri kisha baadaye wakafanya pia matendo maovu, yani wamechanganya changanya. Asallahu an yatuba alaihim, Allah atawasamehe hawa iwapo watarudi kwake. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena ni mwenye huruma. Wa haula'i qisman, hili kundi la tatu limegawanyika makundi mawili. Sababu siku ya kiyama, kwa sababu wamechanganya mema wakachanganya na mambo mazuri, mambo mabaya, Allah subhanahu wa ta'ala atawawekea mizani. Sasa wanachuoni wanasema man rajahat hasanatuhu fahadha min ahli aljanna, yule ambaye mizani ya mema yake itakuwa nzito, huyo atakuwa ni mtu wa wapi? Wa peponi. Waman rajahat hasayiatuhu hadha min ahli an-nar, na yule ambaye mema yake yatakuwa mepesi katika mizani, basi huyu atakuwa ni mtu wa wapi? Wa motoni, waliyadhu billah. Dalili ya haya ni katika suratu An-Nur, Allah subhanahu wa ta'ala akasema faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao mizani ya mema yao itakuwa nzito siku hiyo ya kiyama, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Waman khaffat mawazinuhu, na wale ambao mizani ya mema yao itakuwa ni nyepesi siku ya kiyama, faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, hao ndio wale ambao waliozitia hasarani nafsi zao, basi wao wataingia katika jahannam hali ya kuwa ni wenye kudumu milele. Na katika jahannam hakuna amani, ndugu zangu Waislamu. Humo kama inavyoendelea sura, nyuso zao zitabambuka na huku wanapiga kelele, waambiwe alam takun ayati tutla alaikum fakuntum biha tukadhibun, hivi nyie mwapiga kelele mushaingia katika jahannam, kwani aya zangu hazikusomwa huko duniani, nyinyi mlizikadhibisha? Walie waseme rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin, tulidanganywa na maovu yetu sisi na tukawa ni miongoni mwa watu waovu, kwa hivyo leo tuko hapa ndani ya jahannam. Rabbana akhrijna, ewe Mola wetu tutoe katika moto wa jahannam. Fa in udna fa inna dhalimun, tukiregelea tena tutakuwa sisi ni wale ambao tuliodhulumu nafsi zetu. Jawabu ya Allah itakuwa nini? Qala khsa'u fiha wala tukallimun, Allah atakuwa hana haja kuzungumza nao, nyamazeni humo, wala musinisemeshe. Innahu kana fariqun min ibadi yaqulun, huko munakosema muregeshwe, kulikuwa na watu au kundi la waja wangu ambao walikuwa wakisema masaa 24, rabbana amanna Ewe Mola wetu sisi tumeamini, faghfir lana, basi tusamehe, warhamna, na uturehemu, wa anta khairur rahimin, na wewe ndiye mbora wa kurehemu. Kuna watu maneno yao masaa 24 ni haya, fattakhadhtumuhum sikhriya. Mjadala unaendelea, watu wakisema hivi, nyinyi waovu mkiwafanyia wale ambao wako katika haki sikhriya, mnawafanyia stihizai, hata ansaukum dhikri, mpaka mkasahau kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa kuntum minhum tadhakun, na mlikuwa mwawacheka wale nao wajifanya na dini sana, wale nao wajifanya ndio wenye kufuata sunna sana, wale ndio wajifanya ahlul Qur'ani sana, mnawafanyia stihizai. Sasa Allah anawaambia inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Basi na mimi leo nawalipa hawa kutokamana na kusubiri kwao, kusubiri adha ya wanaofanya stihizai na kusubiri katika taa. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al hajati wa ya kafi al muhimmat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma sahhil lana ma nurid ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم الطف بنا فيما جرت بالمقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.